Kutokana na tuhuma mbalimbali ambazo zimewasilishwa na wananchi na taarifa ambazo binafsi nimezipata kupitia vyombo, viongozi wa serikali ya kijiji hiki kuanzia leo simameni kwanza. Hesabu zenu wananchi hawazijui. Hawa ndio mabosi wetu hawa. Hawa ndio wametuweka madarakani sisi. Hawa ndio wamemweka Mama Samia, hawa ndio wamekichagua Chama cha Mapinduzi CCM. Kague hizo hesabu tuone zimekaaje. Kama zimekaa vizuri hatuna shida, tutarudi kwa wananchi, tutazungumza. Lakini kama hazieleweki, basi mamlaka inayohusika na serikali za mitaa italazimika kuchukua hatua zaidi. Na pale ambapo vyombo vya dola ambavyo viko hapa, TAKUKURU upo, OCD upo, mtachukua hatua dhidi ya wote ambao itaonekana wana makando kando. Kwa hiyo tarehe nne nategemea kuona wananchi mkijitokeza kwa wingi pia hapa ili tupate majibu. Wananchi wenzangu wa Saza, koti hili nililovaa leo la ukuu wa wilaya nimeaminiwa na rais wetu mpenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni koti nimelivaa kwa muda. Inaweza ikatokea kesho akasema toka hapa nenda sehemu nyingine au nenda kapumzike. Kwa hiyo koti hili nataka niwahakikishie halitanipa jeuri katika kuwatumikia. Kwa sababu hiyo, asije akatokea mtu yeyote akawatisha kwa namna yoyote. Njooni pale ofisi yenu ile mseme nimetishwa. Maana wengine wamechangia hapa, wanaweza kaambia utaona nitakuroga tu. Sasa tuwaache wananchi wapumue, si ndio? Kupumua we. Tuwaache wananchi wapumue, waseme pale inapotokea kuna shida, waseme. Ukitishwa sema, semeni na mtambe kwa kadri mnavyoweza. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, naomba msiache mambo yanaenda hivi, wananchi wanalalamika na nyinyi mmekaa kama ilivyokuwa juzi. Isemeni serikali. Sawa viongozi wangu?
Sisi tunanyanyasika sana, hasa kwenye maendeleo ya kijiji. Unapomwambia mtu ukweli hapendi kuambiwa. Viongozi wetu ni wakaidi.
Serikali hii iliyopo madarakani ambayo ni halmashauri ya wilaya hii, wanasema wana bylaw ya wilaya. Hiyo bylaw ya wilaya inawanyanyasa wananchi wa Saza. Hapo tujaona mwananchi wa Mkwajuni kumbukuzi kama mwananchi wa Saza. Sababu za msingi, mwananchi wa Saza anajituma kuliko mwananchi wa Mkwajuni. Wamejua kwamba Saza hela ndio hela ilipo. Wao wanashinda Saza kuliko kushinda wapi? Mkwajuni. Mtanifunga tu, najua. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Na umeniambia niwe huru. Na nitakuwa huru kweli kweli.
Uongozi kwenye kijiji, sisi mgogoro wa kufuja hela au matatizo mengi hayaishi, sio ya leo wala kesho. Kuna vipindi ambavyo mheshimiwa mkuu wa wilaya miaka mitano minne iliyopita tulishawahi kufunga ofisi na matofali hapa kwa sababu ya mambo ya namna hiyo ya kupuuza puuza kama watoto wadogo. Sasa ina maana mheshimiwa mkuu wa wilaya, hivi serikali haina watu maalum wa kushinikiza kwamba hao watu wao wanafanya mikutano mara kwa mara ili wananchi wakae kwenye hali ambayo haina zogo kama hii ambayo umeiona juzi?
Uongozi au serikali ya kijiji ilionekana kabisa wao hawana uwezo wa kuendesha mambo. Na wajumbe walisimama hapa wakasema, ndugu, umetuambia kwa kinywa chako mwenyekiti kwamba hamna uwezo. Maana yake watu waachie nafasi wateuliwe wengine. Hata rais akimweka mtu akiona afanye kazi huwa anamtoa, anachagua mwingine.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu. Na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha, yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.